Nikiwa mdogo sana, la pili la tatu pale, nakumbuka Malawi walitoa ofa kwamba wanahitaji wanafunzi kutokea Tanzania, na kwa sababu sisi tuko karibu na Malawi kule Ipinda Kyela boda karibu tu hapo navuka, basi wazazi wakaamua kuichukua ile fursa, wakaichangamkia ile fursa. Kwa hiyo tukaenda kujoin wanafunzi watatu, mimi na washikaji zangu wawili ambao tulitoka Tanzania, ambao wote tulitokea sehemu moja. Tulitokea hapo Ipinda, basi tukaenda Malawi, washikaji watatu wa Tanzania. Baada ya kufika kule, maisha yalikuwa tofauti sana, maisha yalikuwa magumu kupita maelezo. Kumbuka tulikuwa huku watoto la pili la tatu, manake unakuwa handled na wazazi, chakula, uniform, yani kila kitu unakuwa chini ya mama na baba. Lakini tumeenda kule, tumeenda kuwa kwenye uangalizi binafsi, yani wa kwetu sisi wenyewe, uangalizi wa kujitegemea. Kwa hiyo ujifulie mwenyewe, ujihangaikie mwenyewe, lakini kibaya zaidi ni kwamba chakula ilikuwa ni ugali kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, na lilikuwa jambo baya sana kwa sababu tumetoka nyumbani ambako tulikuwa tunakula ubwabwa kila siku, na sisi watoto wa Kinyakyusa, Ipinda, Kyela, mchele mwingi, basi ubwabwa leo, kesho, kesho kutwa, alafu naenda kule, ilikuwa ni ugali Jumatatu mpaka Jumapili. Yaani hakuna emergency wala hakuna excuse yoyote ambayo itatokea itakayowafanya nyinyi mbadilishiwe labda siku hiyo aina ya chakula. Kwa hiyo ilikuwa ni ugali tu. Niliporudi likizo, mimi nikamwambia mzee kwamba bwana, kule sisi ubwabwa hamna. Walisikitika sana, wakatafuta means, wakaona okay, cha msingi hapa tufanyeje? Wakawa wananipa kiroba cha mchele ili niende nacho sasa shule. Nabeba kiroba changu naenda, lakini kikifika pale yule matroni wetu tulikuwa tunamuita Abuya. Abuya kwa Kimalawi ni bibi, kwa sababu alikuwa mzee. Kifika tu anapokupokea pale, anachukua kile kiroba anakiweka chumbani na kitia uvunguni. Basi cha nini? Unamwambia bwana, huo ni mchele, mimi nataka siku moja moja nampa mpishi anipikie ubwabwa na washikaji zangu. Akaniambia basi sawa, haina shida. Kwa hiyo maisha yanaendelea, yeye ule mchele anautumia taratibu na huna kwa kulalamika, kwa sababu ili uonane na wazazi ni mpaka likizo. Kulikuwa kunaga zile issue za kwamba umemtembelea mtoto, umefanyeje. Yaani hiyo ukienda kuonana na mzazi tena ni mpaka likizo. Kwa hiyo unabeba kiroba cha mchele, kinaenda kinapigwa kapuni, abuya anakitumia mpaka likizo, mpaka ile temu yote inaisha, wewe hujaonja mchele hata siku moja. Hey, ilikuwa issue sana. Kwa hiyo ukirudi unalalamika, mzee anampigia simu, anaongea naye, anamwambia haina shida, aje nacho tu. Nikibeba tena kama mara mbili mara tatu hivi mpaka nikaacha. Ukibeba tena anakichukua, anakiweka kapuni, anakuambia wewe umekuja kusoma. Kwa hiyo haya mambo ya chakula mengine ni ziada, lakini pia sisi tulikuwa watoto, kuna wakubwa ambao walikuwa mpaka darasa la saba la nane. Kwa hiyo hata ile ulaji wetu wa chakula, mnakwenda kupakuliwa chakula pale, mnachukua vyombo vyenu, zile sahani mnaweka wote chini pale, alafu chakula kinapakuliwa. Kwa hiyo sahani ulioweka wewe ya kwako, usifikiri kwamba ndio sahani ambayo utaondoka nayo, kwa sababu yule mpishi anapoweka kile chakula, ule ugali maharage anapoweka, ikitokea kwenye sahani yako ameweka ugali mwingi na maharage mengi, maana kumbuka kuna kakako huko ambeni la saba la nane anaiangalia ile sahani. Kwa hiyo ataichukua ile sahani ataondoka nayo na hakuna kuuliza. Maisha yalikuwa magumu sana sana. Ukimwambia yule matron ana time. Bibi alikuwa mzee sana, baadaye alifariki. Rest in peace. Baada ya hapo mimi akili ikaanza kutanuka sasa, tafuta solution kwamba hii ni changamoto. Na changamoto ni kula ugali, na mimi ugali siuelewi, alafu ugali Jumatatu mpaka Jumapili, alafu niko ugenini, nafanyaje? Basi baada ya kufikiria kwa muda mrefu nikapata jibu. Malawi kuna tabia fulani hivi ya watoto ambao kila weekend kule watoto huwa, sijui kama mpaka sasa hivi ipo, lakini ndio ulikuwa utaratibu wao kipindi hicho. Kila weekend watoto wanafunga harusi za kitoto zile, ile kibaba baba sio kimama mama ile, hasa kule serious kabisa wanafunga harusi. Kwa hiyo manake ile nyumba ya mwanamke ndo wanaandaa ile sherehe kama kapati tu kadogo, kama ka birthday party, lakini ndo wenyewe wanakaita harusi hiyo. Mnaenda bwana harusi, unaenda pale unakula unakula zako keki, unakula zako msosi, basi muda ukifika kuondoka unaondoka. Kwa hiyo mimi nililiona lile jambo nikaona hii ni fursa. Siwezi kwa mimi nakula ugali Jumatatu mpaka Jumapili, hapa natakiwa nijiongeze. Najiongezaje? Hapa inabidi niwe bwana harusi wa hizi harusi. Basi nilivyorudi home likizo, nikamwambia mshua mzee, Mimi nataka sasa hivi nibadilishe code. Nataka nianze kuvaa suti. Akashangaa sana. Suti mtoto mdogo, kumbe mimi nina wazo langu. Suti mtoto mdogo hivyo, akaambia mzee mimi nataka suti. Nikang'ang'ania sana. Basi akanishonea suti mbili, tatu kama nne hivi. Nikabeba nikaenda nazo. Kwa sasa zile weekend, sababu harusi ni Jumamosi na Jumapili. Jumamosi kuanzia saa 3. Basi saa 3 mimi nakula jumba langu, alafu naenda kuhudhuria kwenye nyumba ambayo najua kuna harusi. Kwa hivyo nakula majumba, wale wadada wakaanza kunitaka kwamba niwe, nikaanza kupata booking sasa kwamba mimi ndo niwe bwana harusi. Basi bwana, booking zikaanza Jumamosi saa 3. Alafu saa 3 hiyo kule hostel ambako tulikuwa tunakaa ilikuwa ndo siku ya kufanya usafi saa 3. Kwa mimi saa 3 hiyo ndo nakula suti yangu naondoka naenda kwenye vimeo vyangu. Kwa hiyo sasa naenda kwenye harusi saa 3, sababu ilikuwa nafika kipindi kwa siku na kuwa booked harusi kama 4. Naenda hiyo saa 3 mpaka saa 5 saa 6 inaisha na begi langu. Kutoka hapo saa 6 kuna harusi ya saa 8, saa 8 mpaka saa 10 imeisha. Naenda saa 11, saa 12 pale mpaka saa 1 1 imeisha. Alafu kuna ile ya usiku sasa saa 2 mpaka saa 4. Kwa hiyo mimi narudi hostel saa 4. Nilichokuwa nakifanya nikitoka ile asubuhi nabeba begi. Ile begi mule ndani kuna hotpot 4. Hizo hotpot manake ukifika kwenye hiyo harusi, mkishafanya hiyo harusi yenu za hiyo ya kitoto, mkishamaliza, bibi harusi anakuja na chombo anakupa chakula bwana harusi kwamba uende ukale hostel. Yaani anakuandalia mume wake. Kwa hiyo sasa nilichokuwa nakifanya nikanaona hii nisisumbue watu hivi vyombo, nabeba vyombo vyangu mimi mwenyewe. Na hesabu na harusi ngapi? 4. Nabeba mahotpot 4. Kwa nikienda harusi ya kwanza nimekula keki, nimemaliza, kishamaliza tu basi akiniletea chombo chake na mimina kwenye chombo ambacho nimebeba, namwachia kile chombo, basi naondoka harusi nyingine. Kwa hiyo sasa Jumamosi, kila Jumamosi washikaji zangu walikuwa wanajua kabisa kwamba jamaa akitoka anakuja zake na mahotpot matatu manne, tunakaa tunabadilisha diet siku hiyo tunakula. Lakini ilikuwa nikirudi hiyo saa 4, maana yake napitiliza chumbani. Nikiweka mahotpot naenda kwa Abuya. Abuya yeye alikuwa hapigi, yeye ni kufinya. Atakufinya mashavu, atakufinya mapajani, kila sehemu. Atakufinya, ananifinya, basi nalia hapo, lakini cha msingi najua tumbo nimebadilisha aina ya chakula. Maisha yakawa hivyo. Basi mimi Jumamosi na vimeo vyangu, siku zingine Jumapili na vimeo vyangu, najua kabisa hapa, na ulikuwa uwezi kuniambia chochote. Sina dharura ya Jumamosi wala Jumapili. Najua kabisa Jumamosi na Jumapili mimi nina jambo langu. Lazima niende kwenye hizi harusi, nikafunge harusi na wadada, nipate msosi, nibadilishe aina ya chakula. Sasa kuna mdada mmoja alikuwa anaitwa Vicky. Vicky kwao alikuwa na uwezo. Kwa hiyo yeye alikuwa anaweza kuafford kuandaa tukio kila Jumamosi. Anaweza kuandaa harusi. Yaani kila Jumamosi. Kwa hiyo nilikuwa tayari niko booked kwa bili. Yaani na bili yangu kabisa kwamba kila Jumamosi kwa Vicky pale nina kimeo. Na yeye harusi yake ilikuwa ni saa 3 mpaka saa 5 5, saa 6 6 hivyo anaendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo ni mdada ambaye nilifunga naye harusi nyingi, weekend nyingi, tokea labda kasafiri likizo, labda mwenyewe nimerudi au siku anaumwa, lakini akiwa fresh, kila kitu kiko poa, basi Jumamosi lazima mimi nijue saa 3, hata kama harusi zingine sina, lakini najua Jumamosi saa 3 na harusi yangu na Vicky, hiyo ni lazima, na hotpot kangu kamoja kenye mapochopocho mule, pilau, nyama, nini. Kwa mwisho wa siku mambo yakawa yanaenda hivyo. Sasa maisha yale yakaisha, karudi. Kwanza nilivyorudi nyumbani, ule utamaduni nimeshauzoea. Kwa nikaanza kulazimisha hata kule Ipinda tuanze kufanya vile vitu. Nilipofika nikawashawishi watoto wenzangu. Basi tukaandaa harusi, nikaandaa mimi, nikamforce mama, nikapata mchele, nikapata nini, nikapata nini, basi tukaandaa, nikafunga na mimi harusi yangu kule. Namkumbuka mpaka yule dada nilofanya naye ile harusi anaitwa Eliza. Basi tukasherehekea pale, kikawa kitu kipya kwao, wakafurahi sana. Sasa issue ikawa mimi nimezoea, wakati niko kule Malawi nilikuwa naandaliwa, yani wanaandaa kila kitu. Mimi naenda na suti yangu tu, nakaa bwana harusi, nasherekea, nakula. Sasa huku wanaona mimi ndo mshua, yani mimi ndo niandae tena sasa hilo tukio. Kwa hiyo issue nagongana hapo, nikaona haiwezekani. Mimi sina mtaji na mama hawezi kunielewa kwamba eti kila wiki naambia kuna harusi hivi na hivi, nikawa naandaa, haiwezekani. Kwa hiyo tulifanya mara moja, Basi nikashindwa kuendelea kwa sababu mimi ndo nilikuwa muandaaji, wakati kule Malawi mimi nilikuwa mzamiaji, yani wanaandaa wengine, mimi naenda. Sasa narudi huku na introduce, wataka tena mimi ndo niwe naandaa. Kwa niliandaa moja tu, baadaye pepo kakata, basi mambo hayo yakaisha. Sasa mwaka jana mwezi wa 11, ile wiki ya mwisho ile, wakati nakaribia mwezi wa 12, nilienda Kariakoo kufanya shopping ili niende home. Nimefika kwenye hilo duka, kuna mdada mmoja aliingia mnene, lakini ninachagua chagua, nilivyogeuka kumwangalia, akili kaniambia kama huyu mtu kama namfahamu. Yaani ule mwili ukashtuka ile, yani mwili ukahisi kitu kwamba nahisi kama hii sura naifahamu. Yeye akaniangalia, lakini sikujua kwamba amehisi kitu gani. Basi baada hapo nikaendelea na issue zangu, lakini akili ikaniambia kwamba huyu mtu namfahamu sana. Yaani kuna yule mtu ambaye unasema huyu nimewahi kumuona sehemu. Alafu na yule mtu ambaye unasema huyu mbona kama ndugu yangu, mbona kama namfahamu sana. Basi issue ndio ikawa hivyo kwamba mbona kama namfahamu sana. Baadaye nikaona okay, huyu atakuwa ndugu yangu, siwezi kuacha, ngoja nikamuulize. Nikamfuata, dada mambo, akakuta ananijibu habari ya saizi. Yaani kile Kiswahili ambacho ananijibu nikaona huyu sio mbongo huyo. Nikapata confidence kwamba huyu sio mbongo. Amba mimi nakufananisha, sure, nikamwambia yeye nakufananisha na mtu. Akaniambia sijui, kwani wewe wa wapi? Akaniambia mimi, wewe ndio useme wa wapi. Mimi nikaanza kujitambulisha, mimi naitwa Lakson. Akaniambia silijui. Naitwa Baino, akaniambia silijui. Nimekaa Ipinda, sijui. Vyuo wapi huko kama tumekutana huko, akasema sielewi. Nikamwambia sasa nikamwambia napenda Ipinda, napita njia labda Iringa. Akaniambia hapana, sababu Iringa pia nimesoma. Sasa kuna muda tena nilikaa Mbeya, akaniambia Mbeya mimi huwa napita. Yeye sasa unapita eh? Mimi napita kwenda wapi? Akaniambia Mbeya napita kwenda Malawi. Nikamwambia Malawi nimesoma. Kwamba tulisoma wote? Akaniambia hapana. Nikaanza kujielezea sasa, kumwelekeza shule nilosoma. Akaniambia hapana. Nikarudi kwenye hostel. Kama nilikuwa nakaa hostel fulani. Nimetaja zile hostel, akasema mimi nilikuwa nakaa maeneo hayo. Akaniambia basi ndio tulikuwa kwenye zile hostel. Kaambia sema sasa hapo sawa. Basi tulikutana kule tukiwa wadogo. Kaambia kweli bwana, mimi nimekukumbuka. Yaani sura ikawa inakuja kama mtu ninayemfahamu, lakini yeye hakuweza kunigundua kwa haraka. Nikamwambia jina, akaniambia mimi naitwa Vicky. Niliposikia hilo jina nikakumbuka Vicky yule ambaye nilikuwa nafunga naye ndoa kila Jumamosi. Nikamwambia Vicky, mimi ndo yule jamaa ambaye tulikuwa tunafunga harusi kila Jumamosi. Kusikia hivyo akashtuka, yani mpaka watu ambao walikuwa pembeni pale wakaanza kutushangaa, akanikumbatia, alifurahi, yani tukaanza kushangilia pale, yani unajua watu wanatusahau vipi, yani tumekuwa kama machizi, yani imagine kutokea darasa la pili la tatu huko tunakuja kukutana leo tuna maisha yetu. Basi pale stories zikawa nyingi za haraka haraka. Nikamuuliza umeolewa? Ananiambia nimeolewa. Niliolewa mara ya kwanza nikaachika. Nikaolewa mara ya pili nikaachika tena. Kwa sasa hivi niko single. Maana yake wewe ndio ulinitia doa lile la kunioa sana. Yaani ile kuolewa sana ile imenitia doa mpaka leo. Watoto? Akaniambia na watoto watano. Akaniambia sasa hivi nimeachika mara ya pili, nikaona isiwe shida. Sasa hivi nataka nipate mtizini nitulie. Nikasema mambo hayo. Habari za kuwa uncle kwa watoto watano. Kaona sawa. Haina noma. Basi tukaanza tukapiga story. Basi huko unafanyaje? Asema mimi nakujaga huko kufanya shopping sababu na maduka yangu ya nguo, kwa nafanya shopping hapa Kariakoo. Kwa ni mara nyingi nakaaga kama mwezi hivi nakuja au miezi miwili nakuja. Akaniambia isee kitu kizuri sana. Basi akafurahi nimepata mwenyeji nini. Basi tukabadilishana contacts pale, nikasepa zangu naye akasepa. Basi tukawa tunawasiliana tu na sana nikanajifikiria sana kwamba isee duniani milima haikutani kwa hiyo, lakini binadamu tunakutana. Juzi amenipigia kwamba bwana Valentine na nitakuwa da Valentine na nitakuja na familia yote ili waje kutembea tembea da, kwa sababu kuna mwenyeji. Kwa hiyo ijiandae kuwa host wa mimi na familia yangu ya watoto watano ambao hao mimi ni uncle manake. Kwa hiyo Valentine hii Vicky atakuwa da na mimi ndo host. Yani tokea miaka hiyo shafunga ndoa sana. Sana, niulizia mpaka wale wake zangu wengine wale, akaniambia wengine wamesafiri, wako nje ya Malawi, wengine wameolewa.
Yani wengine wapo bado wako single, wengine wameolewa, kwa sababu nilikuwa nafunga ndoa, kama naweza kufunga ndoa Jumamosi moja na wanawake wanne. I say nilikuwa na enjoy sana. Valentine Vicky atakuwa da.